Tamko la Rais tunalipokea kwa mtazamo chanya, lakini vile vile kwa tahadhari kubwa. Taifa letu limekuwa lina mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu, kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya vitongoji kabisa kwenye serikali za mitaa. Tamko limetoka kwa rais, ni tamko chanya, lakini tutaangalia kwa macho angavu kabisa utekelezaji wake na ukubalikaji kwake wa agizo hilo katika ngazi za chini za uongozi katika nchi yetu. Ni sahihi rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria kwa taifa, ni jambo jema. Hali kadhalika rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kuukwamua, lakini ni dhahiri mambo haya yote yanahitaji muda na yanahitaji mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Kwa sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunalipokea jambo hili positive, na tutakwenda kwenye vikao vyetu vya chama kwa ajili ya kutoa mrejesho wa kile ambacho kimejiri Ikulu siku ya leo, na mengine yatafuata baada ya hapo. Kuna swali lingine?
Rais pia amezungumzia kuhusiana na mabadiliko kadhaa ya vipengele vya sheria. Ni sehemu gani hasa ambayo ungependa kuwa miongoni mwa sheria ambazo zinaenda kufanyiwa maboresho?
Sheria za kufanyika maboresho katika nchi yetu ni sheria nyingi sana, na jambo moja la msingi ambalo rais amelizungumza ni kwamba uboreshaji wa sheria hizo utakuwa jumuishi na shirikishi. Hili ni jambo la maana kwa sababu kihistoria huko nyuma serikali inafanya mabadiliko ya sheria, inaleta bungeni katika certificate of urgency, yanapitishwa bila kuridhia maoni ama mawazo ya wapinzani ama makundi mengine ya kijamii, inakuwa ni sheria. Sasa kuna sheria ambazo zinagusa umma kwa karibu sana. Sheria za uchaguzi, sheria za vyombo vya habari, sheria za takwimu, sheria mbalimbali zinaongoza taasisi zisizokuwa za kiserikali, zile taarifa ambazo zinapaswa kutoa uhuru wa watu na haki za watu. Hasa awamu iliyopita tuliona sheria nyingi zilizobadilishwa, sheria ya vyama vya siasa. Sasa haya marekebisho ambayo rais ameyazungumza hapo awali kidogo yalionekana kutaka kupelekwa kasi na serikali kwa wanavyotaka wao. Badiliko kubwa ni kwamba leo rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi, kwa sababu kama mnavyojua bunge letu leo ni bunge la chama kimoja. Kimsingi ni bunge la chama kimoja, na kama unapeleka sheria ya serikali ya chama hicho hicho, ni serikali ya chama, ni sheria ya Chama cha Mapinduzi, sio sheria ya taifa. Kwa hiyo ulazima wa ushirikishwaji wa vyama vya siasa na taasisi nyingine ambazo sio za serikali ndizo pekee zinaweza zikazipa uhalali sheria ambazo zitapitishwa na ili bunge ambalo kidogo ni bunge la chama kimoja. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza rais, tunayapokea kwa tahadhari kubwa. Sisi kama chama tutaendelea kuweka pressure kuipata katiba mpya na katiba bora na katiba ambayo ni jumuishi, ambayo inaangalia maslahi ya Watanzania wote na sio chama kimoja ama vyama vichache vya siasa, katiba ya taifa ambalo litaliunganisha taifa. Kwetu Chadema imekuwa ni plea ya muda mrefu na tutaendelea kulisimamia hivyo hivyo. Ni matumaini yangu katika mchakato huo huo wa katiba na mabadiliko ya sheria tutaweza kutoa pressure kupata tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, kanuni mpya za uchaguzi ambazo zitahakikisha katika siku za usoni uchafuzi uliofanyika 2020 kurudi nyuma hautafanyika tena.